Mtazamaji, walimu kutoka maeneo kame yaliyosahaulika nchini wamelalamikia mfumo mpya wa bima ya afya. Walimu hao wamesema mfumo huo unahatarisha afya yao na wengi wao wanakumbwa na magonjwa sugu pamoja na kukosa huduma bora kwa sababu hospitali nyingi za kaunti hazina wataalamu wa kutosha. Walimu hao pia wamezuiliwa kupata matibabu kwenye vituo vya afya kwenye vifaa bora na kulazimisha kwenda katika hospitali za ngazi ya 4 na hata ya 5 ambazo hazina huduma bora. Wamekataa agizo la bima ya afya la Minet linalowataka walimu wa Eldoret kupata matibabu tu kutoka hospitali za rufaa za mjini baada ya kupokea barua ya uhamisho. Hali hii imesababisha kupungua kwa vituo vya afya wanavyotumia. Vyama vya walimu KNUT na KUPPET vimesikitika na kusema kuwa kuondolewa kwa huduma za afya kumewafanya walimu kuwa katika hali mbaya.
To be sincere, Madam Faith Arujo and the principal, kindly take it with the seriousness it deserves, because that
Not power. Power. Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong.
we are saying in pragmatic words that Kenya National Union of Teachers are against this one very totally. Now we are saying this is a very myopic kind of decision, a very quagmire situation, and could Precambrian, and a condition of political commercial with no value. Teachers are donors. Teachers are contributors of minute own. We cannot be subjected to that particular bizarre of gagging our teachers to get or to access to a specialized medical treatment. Therefore, we are today saying, candidly from West Pokot and to the entire country, that the Teacher Service Commission and the administration of KUPPET should meet. Let them take minimum delay but maximum speed to correct that particular mess.